Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na kwa mchango wako katika kufaulisha kipindi hiki. Profesa, najua umekuwa ukifuatilia kwa karibu maoni ya Wakenya wanavyosema kuambatana na swala hili. Wengi wao wanasema hawana nafasi, hawataki watoto wao watumiwe kwa majaribio kuona endapo mpango huu wa serikali utafanya kazi au hautafanya. Watoto hutawazuia kucheza, watoto ni wale wale watacheza. Na pia wengi wao wanahisi ni kana kwamba Wizara ya Elimu haina mpangilio. Ni kwamba wizara haina mpangilio au ni kwamba wizara haijajieleza vizuri kwa umma wapate kueleweka mpangilio wao ni upi? Tatizo liko wapi? Kwa sababu upande mmoja tunaona hili linasemwa, upande mwingine hili linasemwa. Ni kwamba mpangilio hakuna, ni kwamba mikakati haijawekwa inavyostahili, au ni kwamba wizara haijatumia maneno ambayo yanaeleweka kwa mwananchi ili kujulikana hasa wanachokipanga ni nini?
Haya, asante kwa kunipa fursa nyingine. Kwa kweli serikali na haswa Wizara ya Elimu wamekuwa wakishughulika, hawajakuwa wamekaa tu, wamekuwa wakienda mashule. Niliposema pale awali kwamba walikuwa wameagiza walimu na haswa walimu wakuu waweke mikakati na ile miundo msingi kadri ya uwezo wa kila shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaporudi wawe wako tayari. Na nakubaliana na wazazi, pia mimi ni mzazi, kwamba hakuna mtu anayetaka mtoto wake afanye majaribio, lakini kumbuka kwamba uchumi ulipofunguliwa tukaanza kurudi kazini, sisi wenyewe tunaenda kazini, tunarudi nyumbani. Ikiwa kuna hatari, hata wanafunzi wasipokuwa shuleni, kunaweza kuwa na nini mkurupuko tena pale nyumbani, kwa sababu wazazi wanatoka nje wanaenda kutafuta chakula cha kila siku. Hivyo mimi naona kwamba tusirushie serikali tu mawe, lakini tufanye kazi kwa ushirikiano kadri ya uwezo wetu kama wazazi, alafu na serikali pia ifanye wajibu wao. Kumbuka shule huwa zinatengewa hela fulani katika bajeti ya kuendelesha mambo yote ya shule. Mambo haya yanatakikana yawe yametekelezwa, kwa sababu walimu wakuu walipatiwa nafasi ya kurudi shuleni mapema ili kuweka mikakati. Tunajua kwamba pia serikali haina pesa za kutosha, si ati zipo tu watafanya vyovyote vile. Wameweka mikakati, wanajaribu, lakini nasi pia kama wazazi na jamii inayozingira shule tutakuwa na wajibu wetu. Na jambo la tatu ni kwamba hakuna majaribio yanayofanywa na serikali. Wao wanajaribu kadri ya uwezo wao jinsi wanavyofanya nchi zingine, waone kama kuna uwezekano wa wanafunzi kurudi, kusiwe na maambukizi. Ndio maana wakasema wacha wanafunzi waende kwa zamu, nilivyosema pale awali, si wote, wachache, ili wapate muda wa kuandaa na kutathmini ikiwa wako tayari. Serikali imejitahidi kadri ya uwezo wao, kwa sababu pia mimi huwa nashirikiana na Wizara ya Elimu, najua mikakati ambayo imewekwa haswa kupatia walimu mafunzo zaidi na pia kuangalia kwamba miundo msingi uliposema ya shule imewekwa iko sawa.
Profesa, lakini hata kabla usonge sana, unajua swali ambalo hata watazamaji wengi wale ambao wamehojiwa wameuliza ni mpangilio gani ambao ulitumika haswa katika kuamua ni nani anastahili kurudi, nani anastahili kubaki nyumbani.
Hivyo wanajaribu.
Kwa sababu ninarudi kwa lile swali ambalo nimeuliza, je, serikali imemweleza mwananchi kile ambacho anastahili kujua hata kabla ya hatua hizi kuchukuliwa? Kwa sababu wale wazazi wanauliza, iweje mtoto wa darasa la 4 anabaki nyumbani, mtoto wa mwanafunzi wa kidato cha tatu cha 4 mwanafunzi wa darasa la 4 anaenda shuleni, mwanafunzi wa kidato cha 3 anabaki nyumbani. Mambo kama haya, maswali kama haya, unaona yangeweza kuepukika endapo wizara yenyewe ingejieleza vile ambavyo inastahili, kwa sababu hadi sasa hili ndio swali linaulizwa kila mahali.
Naam, Zubeida, kwa kweli serikali inafaa, haswa Wizara ya Elimu inafaa iweke mikakati ya mawasiliano ambayo ni waziwazi. Wao wanapowasiliana wawe na kauli moja, kwa sababu inaonekana kwamba kuna leo wanasema tunafungua shule, kesho hatufungui shule. Hivyo mimi naona pengine upungufu kwa pale ambapo mawasiliano hayajakuwa wazi wazi, ili mzazi aelewe ni kwa nini mwanafunzi huyu wa darasa la 8 na wa darasa la grade ya 4 na ule wa kidato cha 4 wanarudi shuleni. Lakini kwa mimi Mimi nafikiri ni kwamba haya ni madarasa mawili ambayo darasa la 8 na kidato cha 4 ni wale ambao walikuwa wafanya mtihani mwishoni mwa mwaka huu, hivyo wanaenda shuleni mapema kujiandaa kwa minajili ya mtihani. Alafu kumbuka wale walio darasa grade ya sasa huku chini zinaitwa grade. Sasa ile grade ya 4 walipoanzisha ule mfumo wa competency based curriculum tulivyosema pale awali, hiki ni kiwango kile cha juu kabisa cha ule mradi mpya, na iwapo kumekuwa na tatizo la kufungwa shule ghafla iliyofanyikana, kama mmoja wao washauri ambao wanazingatia tathmini ya wanafunzi, ni vema wanafunzi warudi shule, tufanye tathmini haswa kwa vile wamekuwa nyumbani, ni mambo
Naam, mtandao wako Profesa umepotea kidogo, lakini tutarudi kwako baadaye.
yepi ambayo yapoteza haswa kwa
Mtandao wako naona unaleta tatizo kidogo, lakini tutarudi kwako muda usio kwa mrefu. Beki, una mengi zaidi kutoka upande wako, tueleze zaidi.
Hivi sasa nitakuwa nikichukua maoni ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mmoja ambaye ametuma ujumbe mfupi, anasema Anita from Nairobi, anasema mimi nataka shule ifunguliwe Januari. Juu hatuna pesa za kulipa mashule, lakini watoto wataenda tu kucheza pamoja. Mwingine anasema learning should be done in shifts from grade 1 to grade 4, pia alafu grade 5 to grade 8. Mwingine anasema mimi ningesema ni vizuri shule zifunguliwe. Ni John Mombasa kutoka Nyabitunwa. Mwingine anasema aki naomba watoto warudi shuleni wote. Mwingine anasema wacheni kutishia wazazi, corona imeisha, wafungue shule zote wanafunzi wasome. Hata waseme shule zifunguliwe Januari, ni nini kitakuwa kimefanywa? Mwingine anasema Saruni Olekobolo kutoka Narok anasema no parent would agree his or her kid to be used as an example. Mwingine anasema Msiokaa kutoka Kitui, shule zifunguliwe. Kuna mwingine anasema serikali sikize maoni ya wananchi. Ni mimi Wanyama kutoka Budalangi. Mwingine anasema wazazi waende shuleni kwanza Jumatatu kuona mikakati ambayo kama mikakati iko sawa shuleni, watoto ni baadaye. Huyo anaitwa Kimeu. Mwingine anaitwa Josephat Kiro kutoka Kisii, serikali hijali watoto kama wao tafadhali. Nasema serikali haijali watoto kama hao tafadhali. Anaitwa Josephat Kiro kutoka Kisii. Mwingine anasema hakuna haja ya kufungua shule, yet teachers and parents are suffering and risking their lives. Mwingine anasema mimi ni Helen Riziki kutoka Amagoro. Saa hizi hakuna karo, mtuhurumie, ujumbe wangu ufikie Magoha. Hakuna mwingine anasema hakuna haja ya kufungua shule. Nadhani tulikuwa tumesoma ujumbe huo, yet teachers and parents are suffering. Kwenye mtandao wa Twitter kidogo tu anasema Raf D anasema who are the stakeholders in education who had a meeting with CS Magoha? I think stakeholders are parents and not Sossion with NAT members. Parents were supposed to have their representatives to meet Magoha to agree on way forward. Tutanitafsiria hiyo. Kuna mwingine anasema John Mutai anasema most rural schools don't have running water. How will cleanliness be achieved? Mwingine anasema kuna mmoja anasema serikali isimamie some of the things. Leo nimepata ujumbe mfupi kutoka shule ya mtoto wangu. Anasema karo imepandishwa kisa na maana wanafunzi watakuwa wachache na walimu wanafaa kulipwa. Siko tayari na sikuwa nimejipanga. Either serikali tusaidie ama shule zisubiri hadi Januari. Zubeda.
Shukran sana Beki, ni maoni mazito hayo kutoka kwa wazazi na walimu na watazamaji wetu kwa jumla. Na sasa hivi ningependa tusikie pia sauti ya mwalimu, kwa sababu wazazi wamejieleza, wamesema wao hawako tayari na wanaogopa kuwapeleka watoto wao shuleni. Je, walimu wao wanahisi kwamba wako tayari? Mwanahabari wetu Muturi aliweza kuzungumza na walimu katika kaunti ya Kisii. Tupate maoni yao.
Supplementary budget ipitishwe, kama kuna gaps ya budget ya kurudi shule, ndio Ministry of Education ipate pesa ya kutosha ya kuchukua mashule Tununue desks za kutosha, tupanue ma classes, ma dorms, ndio tupanue infrastructure in schools, tufanye hiyo social distancing. Kama serikali kwa haswa iko na hakika tunaenda kufungua mashule, sijaona kama wameprepare walimu wetu vizuri, kwa sababu nataka kuona tukifanya training of our teachers on the new realities in the classrooms, new realities in the dorms, no co-curricular in schools, so that they are sensitized ndio wajue the new normal on what reopening of schools require. Hata hatujaona kama kuna PPEs in schools. Ukienda kwa mashule saa hii hakuna thermoguns. Hata vile walimu wameripoti mashule, hakuna thermoguns, hakuna health workers in schools. Sasa wakigonjeka hata kwa mashule hatujui tutakimbilia nani.
They are exposing teachers right now to very high risks. So there's no preparedness pande ya serikali. Ministry of Education haijajiandaa vizuri, ingawa mwajiri amesema walimu warudi shule. La pili, walimu wanapaswa pia wawe treated kama madaktari. Vile wanafunzi wanarudi, walimu watakuwa wanashughulikia wanafunzi wengi sana. So lazima serikali itenge pesa fulani ya kununua mavazi rasmi ile ambayo inaweza kuwasaidia kwa hii maradhi ya COVID-19. La mwisho na muhimu zaidi, mashule yetu mingi iko kwa vijiji mashambani na mahospitali ya huko, those hospitals are not well prepared. Kwa hivyo serikali inatakiwa itenge pesa maalum kwa ambulances kama watoto watapata maradhi shuleni, walimu, so that hizi ambulances zisaidie kukimbiza kwa sub county hospitals ama zile hospitali ambazo zimetengwa maalum kwa kutibu ugonjwa kama hii.
Sisi kama walimu tumerudi shuleni, lakini tukiangazia mambo ya huo ugonjwa ni kama ukitushambulia, sijui kama tutasaidia vipi, because tunakosa hivyo vifaa havijafika shuleni.
Bwana Ng'ang'a, umepata kusikia walimu wenzako vile ambavyo wanasema kwamba wao wenyewe wana wasiwasi. Je, mwalimu kabla ya kupelekewa yule mwanafunzi, kwa maoni yako mwenyewe unapotazama, unadhani walimu wenyewe wako tayari kuwapokea hawa watoto? Na kabla watoto kuja, mwalimu mwenyewe anastahili kutayarishwa vipi ili kuendeleza masomo, ili kuhakikisha watoto wako salama na ili kuona kwamba hali ya kawaida imerejea shuleni? Wewe binafsi unaona mwalimu anastahili kuwa katika hali gani kabla ya hata shule kufunguliwa? Bwana Ng'ang'a, unanipata?
Sasa nakupata, nilikuwa sikupati.
Naam. Samahani, nauliza wewe naam. Umepata swali langu?
Sasa hii nimepata swali yako ni kwa kusema walimu wako katika hali gani.
Naam, naam.
Hapa katika nchi hii yetu watu hawajapatia walimu heshima ya kutosha. Ningetaka kuona wakati ukifika ambao walimu watapewa heshima, sababu ndio wanahusika na watoto wetu, na vile wanasema masemo yao iangaliwe sawasawa, because wakisema kuna vifaa vinakosa, hiyo tuangalie. Walimu wakisema ni wachache hawawezi kuhusika na klasi ya watoto 60, waongezewe walimu. Lazima kama nchi tukubaliane ya kuwa walimu wako na kazi muhimu sana. Kuna wale wanafundisha watoto viziwi kama wale naangalia. Kuna wengine wanafundisha watoto vipofu. Kuna wengine wanasomesha watoto hawaoni na hawasikii. Hawa wote ni walimu wanafanya kazi ya nchi, wanatakiwa kupewa heshima.
Lakini vile tuko sasa, hakuna walimu wa kutosha kufundisha kulingana na kiasi ya watoto wale wako mashuleni. Na hata tukisema tukae miaka 100 bila kuleta watoto shule na serikali bila kuamua, hii wizara ya elimu lazima iwe ni wizara ya kufanya uamuzi, sio kusema tutafungua kesho, hatufungui. Tena wanasema hatufungui. I think Kenyans have been very confused. Yet we want our children to learn. Because ukiangalia hawa wote wazazi wana complain ni wazazi wa kawaida.
Naam.
Wapi maneno, wapi mawaidha ya matajiri,
Naam.
waheshimiwa wabunge, wapi malalamiko ya mawaziri? Hiyo ni kuonyesha nchi hii tuko nchi mbili.
Naam.
Kuna wale ambao hawako tayari sababu hawana fees
Naam.
na hawana kazi,
Naam.
na tunalipa wetu wengine pesa mingi, na katika maofisi wanaiba mali ya nchi.
Naam. Shukran sana.
Lazima serikali iamue na wizara iamue kuangalia hali ya masomo na wapeane pesa ya kutosha kuweka mambo yote tayari.
Naam. Naam. Shukran sana. Shukran sana Bwana Mwenyekiti. Profesa, kwa kauli chache sana tunapofunga, kwa sababu sasa mahali imefika huenda hakuna kurudi nyuma. Wewe ungependa kuona nini kikifanywa ili kuboresha hali na kuridhisha kila mmoja?
Asante. Kwanza nataka kusema kwamba wazazi, walimu na wananchi kwa kweli wametoa mawazo mazito, nami nawasikitikia wazazi na hata wanafunzi pia. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa kauli moja. Hivyo katika Wizara ya Elimu nafikiri wanafaa, niliposema pale awali, waweke mikakati ya mawasiliano iwe waziwazi, ili wanaposema shule zinafunguliwa iwe pengine kuna mahali katika mtandao wa Wizara ya Elimu mzazi yote anaweza kwenda pale akapata ule ujumbe iwapo haupo, wakajua nini itakana kufanywa wakati shule inafunguliwa. Jambo la pili ni kwamba walivyosema wazazi wengi na hata walimu, serikali itaendelea kuwekeza katika elimu, haswa katika kuboresha ile miundo msingi tulivyosema. Kuna wazazi wamesema hakuna maji, hakuna vyoo vya kutosha, hakuna madawati. Kumbuka Rais wiki chache zilizopita waliweka mikakati kwamba madawati yatengenezwe. Kuna mambo kama hayo ambayo yanawezekana kufanyiwa ili shule iendelee kuwa bora. Hili ni jambo ambalo tutakuwa tunaendelea kadri siku zinavyosonga. Na jambo lingine ni kwamba waliosema wazazi na walimu, walimu pia wapewe mafunzo zaidi.
Naam. Naam.
Nakumbuka kwamba kile tume ya kuajiri walimu imekuwa inawatolea mafunzo, lakini yaboreshwe zaidi ili wajue kwamba wanafunzi wanapokuja shuleni watajikinga vipi dhidi ya hili janga la korona na magonjwa mengine ambayo pengine yatakurupuka.
Naam.
Ndio hivyo, kuna mambo mengi wanaweza kufanya.
Asante sana Profesa. Naam, shukran sana, na ni mazungumzo ambayo nadhani yameanza leo. Ripoti ikitarajiwa kuwasilishwa tena mahakamani wiki ijayo kuambatana na mwelekeo kuhusu swala hili. Mtazamaji, ni swala ambalo tutazidi kuliangazia na kukupatia sauti zaidi, jukwaa la kuzungumza na kujieleza kuambatana na masuala haya. Shukran sana kwa wote waliofaulisha kipindi hiki. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Moturi, Chanji, Lusige, Rebecca, mwelekezi wetu Xavier akishirikiana na kikosi kizima, Levis, Paul Nabiswa anasema asante sana kwenu nyote, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo. Shukran sana kwa kufaulisha Kioo cha Hoja ambayo ni sauti ya mwananchi. Akisa Wandera yuko studioni na taarifa za KTN Prime. Kutoka kwangu sina la ziada. Jina langu ni Zubeida Koome na kutakia usiku mwema, kwa heri.
Walimu juzi waliambiwa warudi shule, lakini hatujaona mikakati haswa ya kuangalia walimu, their health status in regard to COVID-19 preparedness.
Ndio tunasema ya kwamba vile walimu waliambiwa warudi, tunaambia Ministry of Education ihakikishe ya kwamba kuna PPEs in school, ndio walimu wakiwa huko wakijiandaa na wanafunzi kurudi, tupate kila kitu ambayo inahitajika kwa mashule kiko hapo.